Ningependa kushirikishana na wewe somo linaloitwa katika chumba chako cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Katika chumba chako cha maombi. Kwenye mabano unaweza ukaandika wakati wa ushindi. Wa ushindi. Katika chumba chako cha maombi, kwenye mabano andika wakati wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza kama Wakristo, na kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuvifanya kama watu tuliomwamini Mungu. Lakini hatutaki kujisahau kwamba ni wajibu wa kila mtu aliyeokoka au wajibu wa kila anayesema anamjua Mungu kudumu katika nini? Katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye, nikamwambia njia rahisi ya kukabiliana na mambo yaliyoko nje ya uwezo wako ni kufanya vizuri kwenye yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako. Sijui unanielewa? Inawezekana labda una deni la milioni 200 mfano nichukulie. Si hauna uwezo wa kulilipa. Lakini kilichoko ndani ya uwezo wako labda ni shilingi 200. Kwa hiyo unalipa hiyo 200. Ukilipa hiyo 200 kwa mzunguko mzuri, mara nyingi unaweza kukabiliana na lile kubwa usiloliweza. Kuna mambo mengi sana ambayo katika maisha yetu yanaonekana yako nje ya uwezo. Tunatamani sana lakini tusiweze. Tungependa iwe hivi lakini inakuwa vile. Tungepanga iwe hivi lakini inakuwa. Kwa kama yote hatuwezi kuyafanya, tunachoweza kufanya kilichoko ndani ya uwezo wetu ni kuzungumza na Mungu kuhusu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kilichoko ndani ya uwezo wetu ni kumwambia Mungu kuhusu maisha yetu. Yamkini unaumizwa na vitu vingi sana kwenye haya maisha. Umepita kwenye mambo mengi sana kwenye haya maisha. Kuna vitu vingi sana vinavyotokea kwako lakini hauvipendi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilichoko ndani ya uwezo wako ni kumwambia nani? Mungu. Ndio maana tunatakiwa tufanyeje? Tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku kadhaa zilizopita kama mwezi, niliamua kuanza kujifunza kuhusu maombi na namna ya kuomba kwa upya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa Mkristo wa miaka mingi, yamkini nimehudumu miaka mingi, yamkini nimelelewa kwenye familia ya Kikristo, yawezekana nimejikuta katika hali ya mazoea. Yawezekana umekuwa Mkristo wa muda mrefu. Yawezekana tangu ulipoombewa sala ya toba au ulipotamkiwa kwamba umeokoka, kuna namna fulani umejisahau. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba ajidhaniaye amesimama angalia asifanyaje? Asianguke. Kuna neno kama hilo, si ndivyo? Lakini Waswahili wanasema hivyo pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilipata huo mzigo. Kuna kipindi katika maisha yangu miaka ya nyuma nilikuwa mtu wa maombi sana. Nikiwa mwanafunzi, ikaja kunitokea shida moja, ilikuwa ni shida ya kiafya. Kwa nikapunguza kwa namna fulani. Nilikuwa nafunga karibuni kila wiki, nikaacha kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hata katika maisha yako kuna mahali unapita katika eneo ambalo huwezi kuomba. Kuna mahali unapita katika eneo ambalo unaweza kuhisi kwamba kukimbia miguuni pa Mungu haiwezi kuwa suluhisho. Kuna mambo ambayo unayapitia, yani unakuwa na akili ambayo kwamba labda Mungu amekuacha au Mungu hawezi kusikiliza hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikukumbushe tu kwamba ukisoma Biblia kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeanza kusoma, nina utaratibu sasa hivi wa kuisoma Biblia nzima mpaka niimalize. Yaani kutoka kitabu kimoja mpaka kingine. Tangu nimeanza kusoma kwa upya mpaka nilipo sasa hivi, niko kitabu cha Samueli wa kwanza mpaka sasa hivi. Watu wote ambao nimewaona waliishi maisha yao na Mungu akaonekana katika maisha yao kwa viwango ambavyo watu wengine hawakudhani, ni watu ambao walitulia katika maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alikuwa ni shujaa, lakini kuna wakati aliomba. Wakati wa siku zake za mwisho, ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 28, wakati amekamatwa na adui wamemtoboa macho, tunaona Samsoni aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, Hana baada ya kukosa mtoto, baada ya kulia sana, baada ya kukataa kula chakula, baada ya kukunja sura, baada ya kudhihakiwa sana na Penina, Hana hakwenda kwa nabii. Hana hakwenda kutafuta maji ya upako. Hana hakwenda kutafuta chumvi. Hana hakutafuta watu akawaambia niombee, lakini Hana alienda kutulia hekaluni pa Mungu. Biblia inasema akajimimina mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hatua ambayo watu wengine walikuwa wakimtazama wanaona kama ni mtu aliyelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwangalia Daudi, ukisoma kitabu cha Zaburi utaona kuna sehemu nyingi sana Daudi ni maombi yake mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 utamkuta mtu mmoja anaitwa Yabesi. Kama mnasikiaga maombi ya Yabesi, wanakuwa wanaimba maombi ya nini? Ya Yabesi, si ndivyo? Kwamba inafikia mahali Yabesi anaona ramani ya maisha yake haieleweki. Yabesi anafikia mahali anaona kwamba yeye si mtu yule ambaye angetamani awe. Anaona kwamba yeye si mtu ambaye labda angeheshimiwa na watu wengine. Anaona kwamba yeye ni mtu wa mateso kila siku. Na mama yake alimpa lile jina, Biblia inasema kwa sababu alimzaa katika hali ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Yabesi anaona hii si sawa. Hakimbilii kutafuta maji ya upako, hakimbilii kutafuta chumvi, hakimbilii kutafuta kitu kingine chochote, wala kuwa ombaomba kwa watu kutafuta msaada watu wamsaidie. Lakini Yabesi anasogea mbele ya Mungu, anaomba maombi mafupi sana, anamwambia Mungu kile kitu anataka kitokee katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mahali hapa siku ya leo, na kwa kipindi hiki sana nimekuwa nikiwa na msukumo wa ndani kabisa mimi binafsi, mbali na kukufundisha wewe, wa kutamani kujua nini maana ya maombi, na nijue namna ya kuomba, na nijue namna ambavyo ninaweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuja na somo linalosema katika chumba chako cha maombi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 utaona kuna mahali Yesu anawaelekeza wanafunzi wake kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Agano Jipya kwa sehemu kubwa, Mtume Paulo pia anasisitiza kwa habari ya maombi. Sio Paulo peke yake. Ukisoma nyaraka za Yohana, ukisoma kitabu cha Luka, ukisoma sehemu kubwa sana utakuta kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe, mbali na kuwa Mungu 100%, kuna wakati alipata muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao ili wajifunze namna ya kuomba. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, katika maisha yako wewe kama Mkristo ambaye unataka kumuona Mungu katika maisha yako, hakuna kitu kitachukua nafasi ya maombi. Kama wewe ni Mkristo usiyeomba, maana yake wewe ni Mkristo ambaye hauwezi kufanya kitu chochote katika ulimwengu wa maisha yako. Wewe ni Mkristo ambaye hauwezi kugeuza maamuzi ambayo yameshafanyika katika maisha yako. Tunaona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20, Mfalme Hezekia anaugua kuwa katika hali ya kufa. Mungu anamtuma Isaya, nabii Isaya, anamwambia nenda ukamwambie atengeneze mambo ya nyumba yake, maana atakufa hataishi. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anakubali na kutii, anaenda kupeleka taarifa kama vile Mungu alivyomwambia. Anamwambia sikiliza Hezekia, katika huku kuugua kwako tengeneza mambo yako tu ndugu yangu, maana Mungu ameniambia katika hii hali ulionayo ndio safari imewadia, umeukaribia mlango wa kwenda huko ambako Mungu anataka uende. Mwisho wa maisha yako katika ulimwengu wa tabu umekwisha, umefika. Kwa utakufa, hautaishi. Hilo ni neno la Mungu. Sio shetani anamtesa, lakini ni Mungu anamwambia Isaya, akamwambia Hezekia atakufa, hataishi. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia hakuanza kulia. Hezekia hakuanza kumwambia nabii Isaya, hebu kaniombee kwa Mungu abatilishe uamuzi huu. Isaya alivyoondoka, Biblia inasema kwamba Hezekia anageukia ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumkumbusha Mungu kwa habari ya jinsi ambavyo alienenda mbele zake kwa ukamilifu. Mungu akabatilisha kile ambacho alikuwa anataka kufanya juu yake. Mungu anamwambia Isaya, Nenda ukamwambie. Anamtuma tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba atamponya na atamuongezea miaka 10 na ngapi? Tunaona namna ambavyo maombi ya mtu wa Mungu yanaweza yakageuza hata kile ambacho Mungu mwenyewe alikuwa anataka kufanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika chumba chako cha maombi, tunajua kila mtu huwa kama Mkristo huwa unapata muda wa kuomba. Maombi mengine inawezekana sio rasmi. Kuna wakati unaweza ukajikuta tu katika hali ya hatari. Bwana Yesu asifiwe. Uko barabarani unahisi kabisa hili eneo sio nini? Sio salama. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ninayoyazungumzia hapa sio maombi tu ya kusema kwamba ni ratiba umechukua labda uje hapa kanisani ulale uanze kuomba. Ni maombi ambayo unafanya wewe kama mtu wa Mungu wakati wowote, saa yoyote, wakati ambapo unaona kuna uhitaji wa kumwambia Mungu juu ya jambo fulani ambalo linaendelea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakati mwingine pamoja na kukosa imani, lakini walivyoona kwamba mbele kuna bahari, nyuma kuna maadui wanakuja, huku kuna mlima na huku kuna mlima, manake hawana sehemu ya kukimbilia kwa sababu jamaa waliwaruhusu wakaenda. Si ndivyo? Baadaye wakasema haiwezekani, tuwafuatie. Kuna mambo katika maisha yako yanaweza yakakutesa sana, baadaye yakaamua kukuachilia uende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yanapokuachilia uende ni kama Wamisri tu walivyowafanyia wana wa Israeli, baadaye wakaanza kufanyaje? Kuwafuatia, si ndivyo? Wanataka kwenda kuwaaibisha mahali ambapo hawawezi kukimbilia popote. Aidha kama hawataki kurudi wawaulie pale, au wakubali kufanyaje? Kurudi walikokuwa. Kuna mambo katika maisha yako yatakupa machaguo mawili tu. Aidha urudi ulikokuwa yaendelee kukutesa, au ya kuulie hapo ambapo utakataa kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 pale utaona kuna mahali ambapo wana wa Israeli, Biblia inasema wakamlilia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa sawa hawakuwa na imani, kwa sababu baada ya kulia wakaona hakuna kinachoendelea, wakaanza kumnungunikia nani? Musa. Lakini Mungu anamwambia Musa, waambie watu wangu wasonge wapi? Mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo tunakwenda kuliangalia, kuna vitu vichache tu ambavyo nataka nikukumbushe. Najua unaomba kila siku, najua kama Mkristo unajua umuhimu wa maombi. Wote tunafahamu kwamba tunatakiwa kuomba na kila siku yawezekana tunaomba. Kama hauombi peke yako, ukija kanisani hata kama hautaki utalazimishwa kuomba. Ukija kuongea na mchungaji ukamwambia nina jambo moja mbili tatu linaendelea katika maisha yangu, sioni njia, mchungaji atakachoishia kukuambia wakati mwingine ni tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajikuta kwamba katika maisha ya Mkristo maombi hayaepukiki. Wewe kama Mkristo ambaye kwa kipindi hiki Roho Mtakatifu anafanya kazi waziwazi, kwa kipindi hiki kila mtu anayo nafasi ya kutengeneza uhusiano ulio bora kati ya yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hauwezi kuwa Mkristo ambaye ni bora, hauwezi kuwa Mkristo ambaye kazi za Mungu zinaonekana katika maisha yako waziwazi kama hauombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie tu, nami kuna kipindi nilifikia mimi nilikuwaga muwazi kabisa. Kuna watu nilikuwa nawaambia, bwana unajua kaka, yaani mimi kwa nyakati hizi kwa kweli siombi. Yaani siombi kabisa, yaani sijisikii kuomba, siombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilivyokuja kukumbuka, nilivyokuja kuanza kujifunza tena, nikagundua katika maisha ya Mkristo hakuna kitu kizuri kama maombi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu anajua tunachokitaka. Ni kweli. Biblia inasema kwamba hata kabla hatujaomba Mungu anajua nini? Mahitaji yetu. Lakini bado pamoja na hayo yote Mungu amesema tufanyeje? Tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni mawazo gani ambao unakuwa nayo unapoingia katika maombi? Kwa sababu lengo la kuomba ni kwamba upate matokeo. Lengo la kuomba ni kwamba kuna jambo ambalo unahitaji Mungu afanye katika maisha yako. Lengo la kuomba ni kwamba kuna maeneo fulani fulani ambayo jambo pekee lililo ndani ya uwezo wako wewe ni kufanya maombi. Mengine yote hauyawezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba unataka Mungu ashughulike na hilo. Wakati utakapokuwa kwenye chumba chako cha maombi, maana yake unaacha Mungu ashughulike na mambo mengine kwenye vyumba vingine vya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Je, unakuwa na mawazo gani unapokuwa katika chumba chako cha maombi? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini labda maisha yamekupeleka katika hatua ambayo umefikia hatua ya kuona kwamba ni kama vile Mungu hakuna kitu anaweza kufanya. Umefika mahali ambapo umekata tamaa na hauwezi kuendelea tena. Je, unapokuwa katika hilo eneo ni kitu gani unafikiria? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo machache tu ambayo unaweza kuuliza. Je, unafikiri kwamba Mungu anaona hilo unalolipitia? Kwa sababu mambo yanayotufanya tuombe wakati mwingine, unajua wakati wa amani watu wengi huwa hawaombi. Yaani kila kitu kiko sawa, ukitaka nyama unapata, ukitaka kuku unapata, una gari la kwenda na kurudi kazini, watu wanakuheshimu, una cheo kizuri, bado watu wengine wanakuja unawasaidia, ndugu zako wakilia, bwana huku shida kaka, unatuma. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu kuomba kwenye mazingira ya namna hiyo, si ndivyo? Sijui ni sawa. Inategemea na historia ya maisha yako, umetoka wapi. Lakini kama hukuwahi kupitia kwenye shida ambayo ilikufundisha na ikakwambia kwamba ili uweze kuishi vizuri hapa duniani hutakiwi kuacha kuomba. Ila kama hukuwahi kukutana na kitu chochote ambacho ni serious na mambo yote yamekaa sawa, hauwezi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie wakati mzuri wa kuomba ni wakati mambo yamekaa sawa sawa. Wakati mzuri wa kuzungumza na Mungu ni wakati mambo yamekaa sawa sawa. Unajua mambo yakiwa yamekaa kushoto na kulia hayaeleweki, wakati mwingine ni ngumu kumwambia Mungu afanye nini. Na tunapoingia kwenye maombi, Mungu anataka kusikia, tunataka tumwambie okay, sawa, imekaa hivyo, sasa nafanyaje? Usiposema afanye nini, na yeye anakaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, unafikiri Mungu anaona hilo unalolipitia au Mungu anaona maisha yako? Je, unafikiri kwamba unapokuwa katika chumba chako cha maombi, uwe barabarani, uwe ni kazini, ofisini, uwe umehisi kuna hatari fulani ukatamka ukamwambia Mungu, je, unafikiri Mungu anakusikia? Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumzia chumba cha maombi sizungumzii jengo, nazungumzia tu ule wakati wako wa kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake anawaambia ingia katika chumba chako cha wapi? Cha ndani. Funga milango na nini? Na madirisha, si ndivyo? Ehe. Sasa je, unafikiri kwamba kutoka katika chumba chako cha maombi Mungu anaweza kukusikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, na unafikiri kwamba hayo maombi ambayo umeshaomba mpaka sasa yanaweza kutosha kumfanya Mungu akafanya kitu katika eneo lile ambalo unamtaka afanye kitu? Na je, unayo imani unapokuwa katika maombi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unafikiri kwamba Mungu anaweza kukujibu leo? Eliya akiwa amezungukwa na wale manabii wa Baali 400, si ndivyo? Aliita moto ukashuka. Si ndivyo? Lilikuwa ni jambo la papo kwa hapo. Si ndivyo? Umeshawahi kuomba kitu kikatokea papo kwa papo? Yaani unahisi kuna shida inaendelea au kuna jambo liko waziwazi kabisa. Achana na vile vitu vya kuhisi kwamba huyu ni Mungu au ni nini. Lakini unaomba jambo linatokea hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kusikia shuhuda za watu wanakuambia alikuwa na shida, hana school fees, baadaye akaletewa ada na mtu asiyemjua. Sio msamaria mwema anakuja kusema natafuta mtu nimlipie ada. Ana address, ana kila kitu na ameleta kiasi cha pesa kinachotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mifano huwa nasikia kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na je, unafikiri kwamba kuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya katika maisha yako wewe kama Mkristo uliokoka?
Inawezekana katika maombi yako umeainisha, haya nitashughulika nayo mwenyewe, Mungu sitamwambia, lakini hayo huku haya ndio ya kumwambia nani? Kwa kuna jambo hata likutokea ujisumbui kuomba, unaanza tu kutafuta nitaanzia wapi, niishie wapi. Je, unafikiri kwamba kuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya? Au kuna kitu ambacho unafikiri kwamba ukimwambia Mungu atakucheka? Maana unajua kuna mambo ukienda kuambia watu watakucheka. Si ndivyo? Kuna mambo ukienda kuambia watu watakachofanya sana sana wataangalia hii habari inaweza kwenda kuuzwa sehemu gani. Kwa hiyo watakachofanya tu utakuwa usimwambie kila mtu habari ya maisha yako. Si kila mtu yuko tayari kukusaidia. Watu wengine ni watafuta habari tu, wazipeleke mahali ambapo wanaweza kuziuza. Bwana Yesu asifiwe. Je, unafikiri kuna jambo ukimwambia Mungu atakucheka? Kuna jambo ukimwambia mtu mwingine ni aibu, si ndivyo? Je, unafikiri hilo ukimwambia Mungu? Unajua kuna wakati mwingine tunaingia katika uweponi mwa Mungu, sawa? Yaani kana kwamba Mungu maeneo mengine ya maisha yetu hayajui, kwa hiyo tuna pretend kama tuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ilifikia mahali mimi naandikaga makala. Nikapata kichwa kimoja kinasema mwambie ukweli wako nani? Mungu. Wakati Elia anaona kabisa Elia alikuwa mtu mwenye imani. Elia alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimtumia katika kiwango cha juu, si ndivyo? Baada ya kuwaua wale manabii wa Baali, sawa, anatishiwa kuuawa, anaanza kukimbia. Anafika mahali anaona kabisa hii haiwezi kuwa sawa sawa na hapa nitakufa. Kwa hiyo anamwambia Mungu ukweli tu, Bwana nimeshindwa, hebu niue mwenyewe. Mungu anamwambia bado kuna kazi ya nini? Si ndivyo? Je, kuna mahali unafika unamwambia Mungu ukweli? Unajua kuna maeneo kweli tunamwambia Mungu, huwa tunamwambia hatuna hela, hatuna nini. Lakini nahisi kuna vitu huwa hatumwambii. Kuna mambo hatuwaambii watu wala hatumwambii Mungu. Kuna mambo tunaona ni madogo sana, hatuna uwezo nayo, tunaona kama ni uzembe wetu. Si ndivyo? Mchungaji ametuambia kwa habari ya vyombo. Watu wa praise mpo. Hivi mnafikiri mkimwambia Mungu awape vyombo hawezi kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu nilikuwa nawaambia kitu kimoja, nikawaambia kwamba kuna wakati unakuwa unaomba, ni kweli unaomba, unamwambia Mungu, lakini una ujasiri kwenye hela ulizonazo. Ni kweli unaomba, unamwambia Mungu, lakini una uhakika wa majibu kwa sababu ile kazi kuna mtu yuko pale kwa atakupitisha. Ni kweli unaomba, lakini una ujasiri wa maombi yako kwa sababu ule ugonjwa unaokusumbua matibabu ni bei ghali kweli, lakini kaka yuko Muhimbili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu huwa anafanya hivi, ukiomba kwa uhakika wa hela zako, anaacha hela zako kwanza zitangulie. Hela yako itafanya kazi kweli, utaiona yani nisingekuwa hizi hela, yani nisingekuwa na kazi yako, yani nisingekuwa na kaka yangu ambaye yuko pale, nisingekuwa na mjomba. Ndio kitu alifanya Farao, ilikuwa ni tabia yake. Yawezekana alikuwa mara ya kwanza kuwaita watu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mpaka 41 pale, alivyoota ndoto akaona hii ni kawaida. Yawezekana imekuwa ni staili ya maisha yako kuyachukulia matatizo yako hayataweza kusumbua kwa lolote, kwa sababu fedha yako mfukoni ipo na hiyo itamaliza kila kitu. Kwa hiyo hauna haja ya kujisumbua kuchukua muda wako uje kwenye haka kachumba ambako hakana vioo na sakafu yake labda imechoka choka, uchukue lisali moja ulie mbele za Mungu ukiwa umeweka hela zako chini. Yaani ukiwa wewe, sio hela yako, sio ndugu yako wala nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Farao akafanya hivyo, akamwambia njooni bwana. Najua kama mmenifanyia mengi hata hii ndoto haiwezi kuwashinda. Lakini mwisho wa siku Farao anakuja kugundua hakuna kitu ambacho kinaweza kikachukua nafasi ya Mungu katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu wa Mungu, kwa nini Mungu anafanya hivi? Utukufu wa Mungu hauwezi kuchanganywa na hela zako. Utukufu wa Mungu hauwezi kuchanganywa na ndugu au marafiki ambao uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu utabaki kuwa utukufu wa nani?
Wa Mungu. Sasa ni mawazo gani ambayo unakuwa nayo unapokuwa katika maombi? Ni maswali kadhaa hapo nimeyatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni baadhi ya maswali tu ambayo tunaweza kujiuliza sisi kama Wakristo tuliookoka. Sisi kama Wakristo ambao tunataka kujenga uhusiano mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuokoka sio tu kuongozwa sala ya toba na kuambiwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka sio kuja kwenye ibada tu kila Jumapili tukaimba nyimbo hapa tukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka sio kuwa chini ya nabii ambaye anakutabiria kila siku, anakuambia utakuwa tajiri hata kama leo unadharauliwa, kesho maisha yatakuwa mazuri. Hapana. Kuokoka ni kuishi kama Mungu anavyotaka, na zaidi sana kujenga uhusiano wa karibu na Mungu saa yoyote na wakati wowote, kiasi kwamba ukimwambia Mungu kwa habari ya lolote anaweza kusikia na anaweza kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wake wa 37, Biblia inasema, naomba nisome hapo. Nitaanza hapo, nitakupeleka kwenye maandiko machache. Nataka nisome maandiko yangu yote niyamalize, alafu tuanze kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyakati hizi tulizonazo, Mungu anataka kulisimamisha kanisa la watu ambao wanaweza kuwa uhusiano na yeye kwa karibu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama zile nyakati za zamani jinsi ambavyo alitembea na watu wengine, ndivyo jinsi ambavyo anataka kutembea na wewe, lakini katika hali ya kujenga uhusiano mzuri na yeye, basi udumu katika nini? Katika maombi. Tunasoma kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 37, Biblia inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna nini? Neno. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, kama una package ya mambo yote ambayo yako nje ya uwezo wako, usijiwekee haya ni ya kwangu, haya ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona kwamba linaweza kufanyika kwa uwezo wa kifedha na kila kitu, lakini huwezi kujua hauko salama kiasi gani japokuwa una pesa, na ni sehemu gani ambapo unaweza kukwama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ukisoma kuna mahali ambapo Petro alikamatwa akafungwa, si ndivyo? Biblia inasema na kanisa likamwomba Mungu kwa nini? Kwa bidii, kwa ajili yake, si ndivyo? Petro baadaye milango ile ya gereza ilifanyaje? Ilifunguka, akaja malaika akamtoa ndani hapo, akafanyaje? Akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yanaonekana hayawezekaniki. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari wake wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Ukristo sasa hivi yameingiwa na ukisasa mwingi. Kwa kuna hatari kubwa ya watu wengi kupoteza uhusiano na Mungu kwa sababu kuna mambo tunayotaka kuyashikilia ambayo hayawezi kutuweka karibu na Mungu. Lakini kanuni ya Mungu haibadilishwi na mambo ya kisasa. Kanuni ya Mungu haibadilishwi na kitu chochote kile. Kama Biblia inasema tuombe, yani jana, leo, mwaka juzi mpaka miaka ijayo, hata sayansi na teknolojia iongezeke kiasi gani, bado Mungu anataka tupate muda wa kutulia magotini pake tumwambie. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kisasa yamekuwa ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vimekuwa ni vingi, sauti zimekuwa ni nyingi. Kwa usipotulia katika maombi hauwezi kuipata sauti ya Mungu. Mahubiri yamekuwa ni mengi, protocol zimekuwa ni nyingi, vitu vya kusaidia vimekuwa ni vingi. Kuna watu watakwambia kwamba huhitaji kuomba, chukua tu ya mafuta ya upako. Ukiingia kwenye ofisi yako asubuhi, nyunyuzia kidogo kidogo, basi imekwisha. Kuna mwingine atakwambia hutaki kuomba, njoo na dumu la lita 5, nitakupimia maji ya upako. Hizo ni biashara kama biashara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hizo ni biashara kama biashara nyingine, na usipokuwa makini, usiponiamini, utakuta kwamba siku moja ule msemo wa Waswahili ambao wanasema wajinga ndio wafanyaje? Waliwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati anaondoka hakuacha maji ya upako. Hakuacha chumvi. Hakuacha mafuta ya upako. Kuna watu wanaenda Israeli wanarudi na mafuta ya nini? Ya mzeituni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi simwamini Mungu wa namna hiyo.
Simwamini Mungu ambaye anataka kulisimamisha kanisa la watu wasioomba, watu ambao wanatembea na mafuta ya upako mfukoni. Siko kinyume na hayo kama Mungu amezungumza nao, lakini niko kinyume nayo kama watu wanataka kuyageuza yachukue nafasi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba mkono wa Mungu si mfupi hata ashindwe kufanyaje, wala sikio lake si zito hata ashindwe kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yakobo 5:16 inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuomba na mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Akiomba kwa nini? Kwa bidii. Kwa haijalishi umeomba muda mrefu kiasi gani na Mungu hajafanya, wewe endelea kudumu kwenye nini? Kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 17:21. Hizo tu ni baadhi ya sehemu ambazo Biblia imesisitiza kwa habari ya maombi. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hadi lini? 17:21, nimeanzia mstari wa 17. Biblia inasema lakini namna hii haiondoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi ndio njia pekee ambayo inaweza ikampatia ushindi Mkristo. Maombi ndiyo njia pekee ambayo inaweza ikageuza mambo yako yasiyowezekana yakawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawaambia watu kama una mkusanyiko wa mambo mengi ambayo hayawezekani, shughulika na yale mambo yako yanayofanyaje? Yanayowezekana, kwa sababu yasiyowezekana ni mkusanyiko tu wa mambo mengi ambayo yanawezekana. Sijui unanielewa? Kilo 200 hauwezi kuzibeba. Si ni sawa? Si unaweza kubeba kilo 1, kilo 10 unaweza kubeba, si ndivyo? Maana yake ukibeba kilo 10 mara 20 umebeba kilo ngapi? Sijui unanielewa? Ndio maana nakwambia yasiyowezekana ni mkusanyiko tu wa mambo mengi yanayowezekana. Ila ukitaka kukabiliana nayo vizuri, fanya yanayofanyaje? Miongoni mwa jambo rahisi sana kwa Mkristo ambayo linaweza likageuza mambo yake yasiyowezekana yakawa mambo yanayowezekana ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa Mkristo. Tuachane na ukisasa, lakini tujue kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata nini? Si ndivyo? Kwa kama jana ulitakiwa kuomba, tukiingia kwenye ulimwengu wa ukisasa na matamasha mengi ya kusifu na kuabudu yaliyopewa majina ya tofauti tofauti, hayo hayatuondoi kwenye msamaha wa maombi. Bado tukitoka hapo lazima tuingie kujimimina miguuni pa Mungu, tumwambie lipi ambalo haliwezekaniki, maana kwake yote yanafanyaje? Yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waefeso 6:18, yani maandiko mengi sana. Waefeso 6:18, si ndivyo? Hii inaanzia kwenye ile 12 ambayo inasema kwamba kushindana kwetu sio nini? Juu ya damu na nyama. Biblia inasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatuwezi kushinda vita vyetu si juu ya damu na nyama. Ukisoma kuanzia 12 hapo inasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni Hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizimisha mishale yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Mkristo hauwezi kuepuka nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia katika Biblia inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, ila katika kila neno kwa kusali na kufanyaje? Na kuomba, si ndivyo? Haja zenu na zijulikane na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika yote, ili maombi yako yawe ni maombi yenye nguvu, ili maombi yako yawe ni maombi ambayo Mungu anaweza kuyasikia, lazima uyachunguze au uyaangalie mawazo yako. Ni mawazo gani ambayo unakuwa nayo unapoingia katika maombi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yamkini ukajikuta umepoteza muda wako. Yamkini Mungu ni wa rehema, anaweza kujua namna ya kukusaidia kulingana na mawazo ulionayo, yale labda ambayo huyaelewi niseme, lakini kuna mambo ambayo unatakiwa kushughulika nayo. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyaangalia kabla na unapokuwa katika chumba cha maombi. Jambo la kwanza kabisa, nimekuuliza maswali mengi hapo, lakini jambo la kwanza ambalo unaweza kuliangalia ni kwamba hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiombe kwa mashaka, usiombe kwa wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe kwa kuona kwamba haiwezekani, lakini naomba tu. Maombi ya namna hiyo hayawezi kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 na mstari wa 8, kuna akida mmoja alimwendea Yesu akamwambia kwamba mjakazi wangu nyumbani na mtumwa wake alikuwa anaugua, yuko katika hali ya kufa. Yesu akamwambia nitakuja huko huko, wewe nenda. Yule jamaa akamwambia, yani kwa jinsi nilivyo haustahili kuingia chini ya nini? Ya dari yangu. Akamwambia wewe tamka neno tu na mtumishi wako atafanyaje? Atapona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema kwamba sijawahi kuona imani kubwa kama hii katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyo akafanya vile kulingana na imani ya yule mtu akapona. Imani kubwa anayoizungumzia Yesu ni nini? Ni kuliamini neno lake. Yaani yule mtu hakutaka physical presence. Yule mtu hakutaka Yesu aje, lakini alikiamini kile ambacho Yesu alifanyaje? Alisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoomba, kitu cha kwanza kabisa ni kuliamini neno la Mungu. Na neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 37, hakuna kisichowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani kubwa ambayo Wakristo wote, watu wote ambao tumeokoka, watu wote ambao tumezaliwa mara ya pili tunatakiwa kuwa nayo. Ndio imani kubwa ambayo Yesu anaisema, kuliamini nini? Neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia imejaa ahadi nyingi sana ambazo Yesu amezitoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili ni kwamba Mungu anafurahia sana pale ambapo tunafungua mioyo yetu kumweleza mambo yetu. Kitabu cha Isaya anasemaje? Unikumbushe na tuojiane, si ndivyo? Eleza mambo yako upate nini? Haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwa Mkristo maombi yako yawe ya aina yoyote, ni haki yako kupokea majibu kutoka kwa Mungu, si ndivyo? Lakini nataka nikwambie jambo moja, miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anavifurahia ni pale ambapo tunafungua vinywa vyetu kumweleza kwa habari ya maisha yetu. Ni pale ambapo tunafungua vinywa vyetu kumweleza kwa habari ya mambo ambayo yameshindikana katika ndoa zetu. Ni pale ambapo tunafungua vinywa vyetu kumweleza kwa habari ya mambo ambayo yameshindikana katika maisha yetu. Ni pale ambapo tunafungua vinywa vyetu kumweleza kwa habari ya mambo ambayo tunaona ni giza, ni ukiwa, tena ni utupu. Bwana Yesu asifiwe. Kama dunia ilivyokuwa. Mungu anafurahia sana hicho kitu. Ndio maana wakati mwingine hafanyi kitu kama hujasema. Kuna eneo tu unaweza ukawa unashuhudia watu wanakuja nyuma yako wanaenda. Unabaki tu kusema watu wengine wamefanyaje? Wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Mungu anafurahia sana tunapomweleza. Mungu anafurahia sana tunapomweleza namna tunavyojisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ukiwaambia watu watakucheka. Kuna mambo ukiwaambia watu Mbezi Luis hapa utayakuta Ubungo, usijue yamefikaje. Kuna mambo ukimwambia mtu leo utayakuta kwenye grupu fulani la WhatsApp ambao yeye hayupo. Kuna mambo ukimwambia mtu unaweza ukayakuta Facebook na kwingineko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia wa leo. Kuna mambo ukimwambia mtu leo usishangae kujikuta kwenye gazeti la Uwazi au Ijumaa. Kuna mambo ukimwambia mtu leo usishangae kuyakuta amesha kutangulia mahali ambapo utaenda kuomba kazi, na ulimwambia mtu ukamwambia hii ni siri usiseme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo ukimwambia Mungu hautayakuta kokote na anaweza kuyabadilisha. Kuna mambo ukimwambia Mungu hautayakuta kokote, lakini atakufanyia kwa kadri unavyotaka. Kuna mambo ukimwambia Mungu anaweza aseme chochote, lakini atakupa nguvu za kustahimili uweze kupita katika hilo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwambia Mungu, niondolee mwiba huu. Mungu hakuondoa mwiba, lakini akamwambia neema yangu yafanyaje? Ya kutosha. Kuna wakati mwingine Mungu anatupitisha kwenye mambo ambayo ni magumu, sio ili kwamba atutese alafu afurahie tunavyoteseka. Hapana. Anataka kuiongeza imani yako na anataka kukufundisha yeye ni nani zaidi ya vile ambavyo ulivitumainia. Yamkini miaka 5 iliyopita leo ulikuwa unatarajia ungemaliza chuo kikuu na ukawa na kazi nzuri. Lakini mwaka mmoja baada ya kuwa na matazamio ya namna hiyo, likapita jambo ambalo hata wewe hujui lilikujaje, lakini limebeba elimu ya chuo kikuu, limeondoka nayo. Leo hii vijana uliosoma nao, wewe chuo gani? Mimi St. Augustine. Nilikuwa UDSM pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni zaidi ya hicho. Inawezekana unapita katika maumivu ya namna hiyo. Inawezekana unapita katika maumivu ya kukosa mtoto. Inawezekana unapita katika maumivu ya kukosa kazi. Inawezekana unapita katika maumivu ya kudharauliwa. Inawezekana unapita katika maumivu ya kupanga mipango isiyotekelezeka na wala isiyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafurahia kusikia mipango yako ambayo haikufanya kazi ili aigeuze kuwa mipango ambayo inaweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafurahia kusikia namna ambavyo umekuwa ukidharauliwa ili ageuze aibu yako kuwa furaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Wajibu wako wewe ni kwenda na kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kwamba Zaburi 46 inasema kwamba Mungu kwetu sisi ni nini? Kimbilio. Kwa unapokuwa katika chumba chako cha maombi, kumbuka kwamba tumaini lako sio pesa. Tumaini lako sio ndugu ulionao. Tumaini lako sio mafuta ya upako. Tumaini lako sio vitambaa vya mitume na manabii. Tumaini lako sio serikali ambayo unaona kwa muda mrefu imeshindwa kusaidia. Tumaini lako sio mbunge wako ambaye tangu ameondoka atarudi kuja kukuomba kula baadaye. Tumaini lako ni Jehova. Tumaini lako ni Yesu Kristo aliyemwaga damu yake ya thamani pale msalabani na mwishoni akatangaza imekwisha na kuonyesha kwamba maombi yetu yanasikiwa. Yule mwizi pale msalabani alifanya jaribio akaomba na ikasikiwa na Yesu akamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukimwambia tu unikumbuke, kama alifanya kwa yule mwizi pale msalabani, anaweza kufanya kwako leo. Kuna mambo ambayo huwezi kumwambia mchungaji. Kuna mambo ambayo ni siri yako ya maisha mpaka unamaliza safari hapa duniani, yamkini usimweleze mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaweza kuhamisha milima. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima. Si ndivyo? Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa nini? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha, ndugu zangu, tunayo milima. Na tunapokuwa tumesimama chini ya milima, kuna kudharauliwa, kuna kuchekwa. Unajua kuna wakati unaishi maisha yako, hakuna hata mtu anaweza kusema kwamba yule ametokea kijijini kwetu, au tunatoka sehemu moja na yule. Huo nao ni mlima.
Yaani hata ndugu yako tu kutambulisha kwamba huyu ni mtoto wa dada yangu, yaani ninapotoka mimi au mama yake ndo aliyeniachia ziwa. Hujawahi kupita kwenye hali ya namna hiyo? Waliopita wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nao ni milima. Ukitulia mbele za Mungu, Mungu anaweza kuondoa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu anachotafuta tu kwetu sio sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sio jinsi ambavyo tunaweza tukatembea kila mahali watu waambie tu nimeokoka, nimeokoka. Hapana. Mungu anatafuta uaminifu wetu mbele zake. Na kipimo cha kwanza kabisa cha uaminifu wetu mbele za Mungu ni kumfanya yeye ayajue maisha yetu. Ni kumpa ripoti kila unapoamka. Sasa nimeamka, nitaenda 1 2 3, Bwana nitangulie. Ni kumpa ripoti kila inapofika jioni. Umehangaika siku nzima ukupata ulichokipata, usikimbie kulala tu. Mbona bosi wako akwambia ripoti andika, unaandika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatoa ripoti. Akasema kwa hali hii niliyofikia kwa kweli, naona kama kuna uwezekano hichi kikombe kifanyeje? Kiniepuke, lakini si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yafanyeje? Toa ripoti kwa Mungu. Hivi kama maisha yangekuwa yanalipiwa, ungelipa shilingi ngapi? Mbona mtu anakulipa hela kidogo kila mwezi, unampa ripoti kila siku? Leo tulipofika pale walifika mafundi watatu tukajenga, lakini kwa sababu ya mvua hatukuweza kuendelea. Kwa tumepanga tutakutana kesho saa 1 asubuhi tutaendelea tena. Mbona Yabesi aliomba maombi marahisi sana? Yawezekana labda tunapata shida kwenye namna ya kuongea na Mungu, si ndivyo? Yawezekana labda una sauti ndogo. Kwa kuna watu wengine ukiwasikia wanaomba huwa wanaomba kwa sauti kubwa. Yawezekana labda hujui kuongea vizuri. Kwa kuna mtu ukimsikiliza maombi yake, yani pointi zake zimepangika, yani from A to Z kapanga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kila ukiingia ukienda kujielezea kwa ndugu yako ambaye unataka akupe hela, unapanga pointi vizuri sana na uongo mwingine unaweka na namna utakavyorudisha. Ila dakika moja mbele za Mungu mpangie pointi kwa habari ya maisha yako unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikutoe wasiwasi kwamba Biblia inasema kwamba kadhalika katika kitabu cha Warumi, si ndivyo? Naye Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza fanyaje? Kwa shida sio point. Shida ni utayari wako wa kumwambia Mungu. Hata kama unasema maneno yamekatika katika sentensi hazijakamilika, wewe mwambie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu nyakati hizi ni kuzitengeneza ajenda zetu vizuri ili zimfikie nani? Sababu Biblia inasema hatujui kuomba vizuri, si ndivyo? Na kuna mahali Yakobo anasema ndo maana hampati kwa sababu mnaomba nini? Vibaya, si ndio? Kwa kama Roho Mtakatifu akiwepo, yeye anajua namna ya kufix ajenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka sawa sawa. Jambo la tano, tukumbuke kwamba Yesu anasema lolote utakaloliomba kwa jina lake atafanyaje? Atalifanya. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo, yani hayo ndo mawazo ambayo unatakiwa kuwa nayo unapoingia katika chumba chako cha maombi. Unapopata saa ya kumwambia Mungu kwa habari ya maisha yako, unapopata saa ya kuzungumza na Mungu kwa habari ya yale unayotaka, unapopata saa ya kuzungumza na Mungu kwa habari ya yale ambayo yameshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, kumbuka kwamba kama Wakristo hatutaki kukata tamaa kwenye nini? Kwenye maombi. Tunaweza tukakata tamaa kwenye mambo mengine yote, lakini tusiache kumwambia Mungu kwa habari ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Una miaka 20 hujapokea, endelea kuomba. Una miaka mingi umeomba hujapokea, endelea kuomba. Ndio kwanza una siku tatu, uliambiwa tu ukiomba unapokea hapo hapo, ndio umeokoka juzi, endelea kufanyaje? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema maombi ya mwenye haki, si ndivyo? Yafaa sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ninazungumza na mtu. Jambo la saba, hakuna kitu kinachoweza kuchukua nafasi ya maombi katika maisha ya Mkristo.
Hakuna kitu, narudia tena, kinachoweza kuchukua nafasi ya nini? Kama vile baraka inavyohitaji kazi ya mikono yako, ulinzi wa maisha yako, aina ya kesho unayoitaka, maisha unayotaka kuyaishi, jinsi ambavyo unaweza ukaidesign kesho yako, si kwa namna nyingine ila ni kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika maombi peke yake ambapo unaweza ukashughulika na kila eneo la maisha yako kupitia maombi peke yake. Huku kwingine kote unaweza ukatafuta hela kwa bidii, huku familia inaharibika. Unaweza ukatafuta hela kwa bidii, huku maisha yako ya kawaida yanakuwa sio ya nini? Ya furaha. Lakini mahali peke yake ambapo unaweza ukatengeneza maisha yako ukamwambia Mungu kwa habari ya kitu chochote ni kwenye maombi. Kwa namna nyingine ni kwamba maisha ya Mkristo ni maombi. Sizungumzii swala la kufunga kila siku, usije ukafa kwa njaa. Kama Mungu amekuongoza hivyo na akakupa huo uwezo, sawa. Sizungumzii maombi ambayo anatangazwa kwamba tutakuwa na maombi ya siku 21. Sizungumzii maombi ya Kwaresma ambayo yanaombwa sijui ni siku 40 zile zinakuaga. Baada ya hapo watu wanarudi kwenye utaratibu wa maisha ya kawaida, walikuwa wamejisamehe kufanya dhambi, wanarudi kwenye hali zingine tena. Ninachozungumzia ni maombi kama sehemu ya maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninachozungumzia ni kuwa na mtandao unaopatikana muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo unaweza ukamwambia Mungu ukiwa kazini, ukachukua dakika moja, umekwama sehemu, ukamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unatembea barabarani, ukamshukuru Mungu kwa habari ya maisha yako. Ukiwa umepumzika nyumbani, ukamwambia, yani ni kuwa na connection muda wote ndio kitu tunachozungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sizungumzii kunena kwa lugha. Ninachozungumza tu ni kuwa na imani na kuzungumza na Mungu na kumwambia kwa habari ya jambo lolote, hata kama watu wengine wangekucheka, hata kama ni jambo la aibu mbele ya mtu mwingine, lakini Mungu unaweza kumweleza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si ni wa Mungu. Watu wote watakukataa, watu wote watakutupa, lakini Mungu hawezi fanyaje? Biblia inasema, sikumbuki vizuri, lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaimba wimbo anasema, kwangu ajaye yote sitamtupa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika historia ya Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Agano la Kale mpaka Agano Jipya, sijawahi kuona mtu ambaye amewekeza katika maombi na akabaki kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yabesi alipokea, Hana akampata Samueli, Hezekia akaongezewa miaka 15, Samson akarejeshewa nguvu zake tena, na Biblia inasema kwamba idadi ya watu aliowaua walikuwa ni wengi kuliko watu aliowaua katika kipindi cha uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamwambia Goliati, wewe unanijia sijui na vitu gani na vitu, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa nani? Wa majeshi. Biblia inasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la nani? La Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho tu ambalo nataka kukukumbusha ukiwa katika chumba chako cha maombi linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 4. Utasoma kwa muda wako mahali hapo, utakuta habari za wazee 24 na utakuta habari za wenye uhai wanne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wale wenye uhai wanne wana macho kila mahali, si ndivyo? Na inaelezea kwa habari ya kiti cha enzi cha Mungu jinsi kilivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi yote hayo sishughuliki nayo, nitaka nikukumbushe jambo moja tu. Wale wazee 24 walikuwa na taji zao. Na Biblia inasema wanaposogea mbele za kiti cha enzi cha Mungu, si ndivyo? Wanainama mbele za Mungu, wanasujudu, afu wanatupa zile taji zao chini. Bwana Yesu asifiwe. Ni taji za dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno hapa wanayasema. Ufunuo wa Yohana sura ya 4, kusoma mstari wa 11, inasema umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hawa watu wanamrudishia Mungu nini? Tukufu. Kuna wakati Mungu anafanya mambo makubwa sana katika maisha yetu, lakini mara nyingi sana tumekuwa watu wa kujisahau. Mara nyingi tunazungumzia fedha tulizonazo. Unajua yani hapa hiki kiwanja kama isingekuwa zile milioni 20 nilizolipwa kwenye ile kazi, ingekuwa ni kazi kweli kweli. Unajua kama ningekuwa sijasoma kozi fulani, ingekuwa ni kazi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika chumba chako cha maombi, kumbuka kuweka taji yako chini. Hawa wazee 24 wana taji za nini? Za dhahabu. Ukisoma sura ya 10 hapa Biblia inasema ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kitu gani cha thamani ambacho unaingia nacho kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ikawa ni kazi yako. Yawezekana ikawa ni fedha ulizonazo. Yawezekana umezungukwa na watu wengi wenye vyeo. Yawezekana umezungukwa na shida nyingi ambazo unazifurahia na umezifanya ziwe sehemu ya maisha yako na unajisikia vizuri kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoingia katika maombi, kumbuka kumsifu, au unapoingia mbele za Mungu katika kusifu na kuabudu au katika hali ya maombi, kumbuka kuweka chini taji yako. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zako sio kitu mbele ya uwepo wa Mungu. Kwa unapoingia katika kuomba, sahau kuhusu hela yako. Watu ulionao sio kitu mbele ya uwepo wa Mungu. Unapoingia katika kuomba, sahau kuhusu watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano mmoja niliwahi kusoma. Kuna mtu mmoja alisingiziwa kesi akaenda kufungwa. Huyu mtu alipofungwa akawa hapendi sana maisha ya kule gerezani. Bahati nzuri akawa na urafiki na yule kuna wafungwa viongozi kule wanaitaga manyampala wale. Kwa yule akawa rafiki yake sana. Akamueleza jinsi ambavyo haifurahii ile hali. Akampa mpango mkakati wa kuweza kumtoa kule, akamwambia sikiliza, mimi naweza kukutoa hapa. Kuna wafungwa wale ambao huwa hawana ndugu, huwa wakifariki huwa tunaenda kuzika. Sasa nitakachofanya, utakaposikia tu mtu amefariki, wakigonga kengele tu ya kwenda kuandaa mwili na kuweka kwenye jeneza, wewe njoo. Wahi kule, ingia, alafu wakienda wakizika tu kule, baada ya dakika chache mimi nitakuja kuchukua nikutoe. Ikatokea kweli siku ya siku hayawi hayawi, mwisho wake akawa akatokea mtu amekufa. Kwa hiyo baada ya kusikia mtu amekufa, yule mtu wa kuchunguza, yeye tu akaingia kule, akafika akaingia kwenye jeneza, walipokuja wakapiga misumari kweli, wakabeba, akavumilia mpaka wakaenda kuzika, akakaa kule. Zikapita dakika 10 hakuna mtu. Zikapita dakika 20 hakuna. Ghafla joto likaanza kuongezeka. Sasa ikabidi tu ajikakamue, aangalie yule aliyekufa ni nani, akakuta ni yule aliyomwahidi kwamba atakuja kufanyaje. Bwana Yesu asifiwe. Jiweke mikononi mwa Mungu kwa njia ya maombi. Utaahidiwa na watu wengi, utaingia kwenye ugomvi nao bure. Kuna mtu anaweza kukwambia usiwe na shida, unajua mimi niko pale, kazi huwa ni nyingi, kuna nafasi tena ipo, utakaa tu, usiwe na wasiwasi kabisa. Kuna mtu anaweza kukwambia bwana, nenda kasome kozi fulani, unajua sisi tulishatangulia huku, tutakutengenezea nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hatabiriki.
Ahadi za kweli ambazo ni hakika ni ahadi za Mungu peke yake, ambao kwa muda wote ametusihi tumkumbushe, ambao kwa muda wote Biblia imetusisitiza kuomba, ambao kwa muda wote Biblia imezungumza faida za maombi, ambao kwa muda wote Biblia imeonyesha mifano halisi ya watu waliotembea na Mungu katika hali ya maombi na Mungu akawaonekania. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yusufu alikuwa mmojawapo, kama Musa alikuwa mmojawapo, kama Hana alikuwa mmojawapo, kama Elia alikuwa mmojawapo, kama Elisha alikuwa mmojawapo, kama Samson alikuwa mmojawapo, unaweza ukachagua kuwa wewe leo. Milango iko wazi. Unaweza kuchagua kuwa wewe leo. Biblia inasema kwamba si kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wangu, asema Bwana. Roho Mtakatifu yuko kutusaidia. Roho Mtakatifu yuko kutupa, kutengenezea mazingira mazuri katika maombi na Mungu. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kufiksi maombi yetu. Yawezekana ukiyasikiliza maombi yako wewe mwenyewe hayana pointi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana unaona kabisa hiki kinachoomba hakiwezi kufanyika. Ndugu yangu, muamini Mungu. Ndugu yangu, tafuta ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu anayeweza kufanya maombi yetu yakajibiwa katika nyakati hizi ni Roho Mtakatifu. Anayeweza kutufanya tukaomba vizuri katika nyakati hizi ni Roho Mtakatifu. Anayeweza kufanya kanisa likajaa nguvu za Mungu na Mungu akatenda vitu ambavyo watu hawakuvitazamia katika eneo hili ni Roho Mtakatifu. Mtafute Roho Mtakatifu. Usizunguke kutafuta maji ya upako. Usizunguke kutafuta watu wanaojua kupanga pointi nzuri kwenye maombi. Usitafute mtu wa kukuombea kila mara, lakini mwambie Roho Mtakatifu, ninapoingia katika chumba changu cha maombi, naamini kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu, na ninaomba katika maombi haya ushiriki pamoja na mimi ili niweze kupokea sawa sawa. Nataka nikwambie, inawezekana unaona hizi zilizoko kwenye habari ni story tu zilizoko kwenye Biblia, lakini mpaka leo kuna watu wanapokea kutoka kwa Mungu. Mpaka leo kuna watu wanatendewa na Mungu. Mpaka leo kuna watu wanatembea na Mungu. Mpaka leo kuna watu ambao wanapokea mahitaji yao kwa njia ya maombi, mimi nikiwa mmojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati huwa nikiingia kulala napata wasiwasi, lakini sikuwahi kupata wasiwasi kama niliopata wakati fulani. Na kuna wakati nimekuwa nikitembea katika mambo kwa imani, mambo mengi. Maisha yangu niseme ni yamekuwa ni maisha ya imani, nitumie lugha hiyo. Sawa, ni mtoto wa mchungaji, nina baba ana uwezo, nina baba ana kila kitu, nina mahali ambapo ninaweza kuamua nikasema Dar es Salaam imenishinda, ninarudi nyumbani kwa baba. Na nilishawahi kumwambia baba yangu, nikamwambia ninaenda kupambana na maisha, nitaweka kibanda changu mahali popote, hapo ndio nitafanya mambo yangu. Yakinishinda nitarudi kwako. Lakini siku hizi nilishajitoa, ninajua nina baba mwingine, Baba wa mbinguni, ambaye halali wala asinzii, ambaye hachoki, ambaye hata nicheka, ambaye hatapeleka habari zangu kwa mtu mwingine. Unajua, ngoja nikwambie, ndugu yako wa karibu anaweza akasambaza maneno kuhusu wewe. Kwa ndugu yako wa karibu anaweza asiwe salama sana. Ndugu yako wa karibu anaweza akawa mtu wa kwanza kukataa. Kwa ndugu yako wa karibu anaweza asiwe salama sana. Mtanzania mwenzako anaweza kushindwa kukusaidia. Kwa Mtanzania mwenzio sio salama sana. Mtu salama pekee, mahali pekee ambapo tunaweza kujificha, ambapo Biblia inasema nimejificha chini ya mwamba, ni kwa Yesu Kristo peke yake. Yeye aliyesema imekwisha, yeye aliyesema imekwisha, yeye aliyesema imekwisha, yeye aliyemkumbuka yule mwizi pale msalabani, hata leo anaweza kukumbuka kwa shida ambayo umeshindwa kumwambia mchungaji. Hata leo anaweza kukumbuka kwa shida ambayo umeshindwa kumwambia jirani. Hata leo anaweza kukumbuka kwa shida ambayo kila ukiingia katika hali ya maombi unashindwa kutamka nini unasema, unabaki kulia tu. Biblia inasema baada ya gharika ile Mungu akamkumbuka Nuhu na vyote vilivyokuwemo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mateso yako, baada ya shida zako kuisha, baada ya mambo yote kutokea yaliyotokea katika maisha yako, Mungu atakukumbuka. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Hana. Bwana Yesu asifiwe. Akamfungua tumbo lake. Mungu akamkumbuka Rebeka, akamfungua tumbo. Mungu anamkumbuka Sara, akamfungua tumbo. Mungu akamkumbuka Rahel, Akamfungua tumbo. Ni kitu gani hicho ambacho Mungu hawezi kufanya? Ni kitu gani hicho ambacho kinatufanya kanisa leo tusifanye kama maombi kama sehemu yetu ya kwanza ya utatuzi wa matatizo tulionayo, na tukafanya maombi ni jambo la mwisho tukiwa tumejaribu vitu vingine? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, hakuna kitu kizuri katika maisha ya Mkristo kama kutulia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma habari ya mchungaji mmoja, yeye alikuwa ni mwinjilisti tu wa kawaida na alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuhudumia watu. Unajua wainjilisti wakati mwingine sehemu ambapo huwaga wakienda kufanya huduma ndo anapata. Kwa hiyo mke wake alikuwa anamfahamu. Wakati mwingine alienda kufanya huduma maeneo ambayo alikuta kwamba mtoto wa mchungaji ana shida, hawana viatu vya shule, hawana uniform. Kwa kile kidogo alichokuwa akipewa akawa anarudisha kule. Anasema yeye kawaida yake ilivyokuwa, kama kulikuwa na jambo gumu sana katika maisha yake, alichokuwa anafanya, anawachukua watoto wake na familia yake, wanaingia kumwambia Mungu, wewe ni mara ngapi umewachukua watoto wako na mke wako na watu wote wa nyumbani mwako mkamlilia Mungu kwa habari ya mambo ambayo hayaendi vizuri katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Tuwafundishe watoto wetu kwamba Mungu ndio tumaini pekee. Tuwafundishe watoto wetu kwamba chochote ambacho hakiwezi kupatikana tunaweza kukipata mikononi mwa Mungu. Kama school fees ni shida, wachukue watoto waambie, hata usipowaambia kwamba ada hakuna uwezekano wa kupata ada, lakini waambie tuingie kwenye maombi, tumwambie Mungu, shule zimekaribia kufunguliwa, mna wiki mbili mtaenda shule, mnatakiwa msome mpate elimu, ndio itakaowasaidia kuwakomboa katika maisha mlionayo. Kwa hizi wiki mbili kabla mtaenda shule tarehe fulani, tuingie kwenye maombi pamoja, tumwambie Mungu kwa habari ya vitu vyenu vya shule, tumwambie Mungu kwa habari ya masomo yenu, tumwambie Mungu kwa habari ya vitu mnavyovihitaji. Utakuwa umewajenga kwenye msingi mzuri, hata wakati ambapo hautakuwa nao, wakiwa darasani wakipata tatizo, watajua kwamba nyumbani huwa kukaribia kukiwa na uhitaji fulani, tunaingia mbele za Mungu, tunaambia Mungu kwa habari ya hili. Bwana Yesu asifiwe. Urithi pekee ambao unaweza kuwapa watoto wako ni kuwafundisha namna wanaweza kujenga uhusiano mzuri na Mungu. Zawadi nzuri ambayo unaweza ukatoa kwa binti yako wa kazi ni kumfundisha namna vile anaweza kujenga uhusiano mzuri na Mungu. Zawadi pekee ambayo unaweza ukampa mfanyakazi mwenzio ni kumkumbusha kwamba sisi sio Wakristo wa mapambio, wala sio Wakristo wa dini zenye majina marefu ya Kiingereza, wala sio Wakristo wa ministry fulani fulani, wala sio Wakristo wa mitume na manabii, lakini sisi ni watu ambao tumenunuliwa kwa damu ya Yesu, na ushindi wetu unapatikana katika maombi. Namna pekee ambapo tunaweza tukamfanyia Mungu ibada ya kweli ni kupatana naye katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekueleza tu maneno haya machache, lakini naamini kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha. Yamkini usinielewe vizuri, yamkini nimejaribu kusisitiza sana, yamkini nimegusa tu katika hali ya maombi, yamkini ni somo ambalo umekuwa ukilisikiliza siku nyingi na kila uliyekutana naye amekuambia uombe, na watu wamekuambia maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, lakini hakuna njia tunayoweza kumwambia Mungu mambo yetu zaidi ya kuwa kwenye maombi, na hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukamruhusu Mungu akaingilia kati kwenye mambo yetu, hata kama anayaona, pasipo kuingia kwenye maombi na kumwambia Mungu, tumechoka Baba, tumechoka. Musa anazungumza na Mungu, Mungu anamwambia waambie wasonge mbele. Ndipo Mungu anampa ufunuo wa kunyanyua fimbo. Mungu hatakupa ufunuo wa hilo unalolitaka kama hautatulia kwenye maombi vizuri. Mungu hatakupa ufunuo wa hilo unalolitaka kama utaendelea kuamini kwenye nabii fulani, mtume fulani, kama utaendelea kuhama, unajaribu jaribu kutoka kanisa moja hadi jingine. Mungu peke yake ndio mwenye sifa ya kuwa sehemu zote wakati wote. Mahali ambapo wana vyombo full set ya bei ghali yupo, hata sisi ambao tunaimba bila vyombo yupo. Mahali ambapo watu ni wawili yupo, hata leo hapa yupo. Na neno lake linasema watu wawili watatu wakikusanyika pamoja kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Sasa ni kitu gani ambacho kinatufanya tuone shaka? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kinatufanya tuone shaka tunapoingia mbele za Mungu? Ni kitu gani ambacho kinatufanya tuone kwamba haiwezekani, na wakati yeye amesema inawezekana, na amesema kwamba hakuna imani iliyo kubwa kama kuliamini neno lake. Hakuna imani iliyo kubwa kama kuliamini neno lake.
Hakuna imani iliyo kubwa kama kuliamini neno lake. Petro, kuna wakati wakiwa kwenye chombo, Yesu anakuja anatembea juu ya maji. Wanastaajabu, wanaona kama tu ni mzuka fulani unakuja. Petro akamwambia, kama ni wewe Yesu niruhusu na mimi nije. Petro akaanza kutembea, alivyoona shaka akaanza kuzama. Yawezekana umekaribia kupokea kwenye maombi unayoomba, lakini wakati utakapotilia shaka ndipo wakati ambapo umejifungia mlango wa kupokea. Simon anamwambia Yesu, tumefanya kazi usiku kucha, kazi ya kuchosha tena anaita, hatukupata chochote. Lakini Yesu anamwambia twika nyavu kilindini tena. Anasema kwa neno lako Bwana nitashusha nini? Hakuna kitu kizuri katika maisha ya Mkristo kama kuliamini neno la Mungu. Najua kuna watu mnalala na Biblia chini ya mito. Najua kuna watu mnafikiri kwamba ukishika Biblia mapepo hayawezi kufuata. Nataka nikwambie hivi, kitu ambacho unatakiwa kufanya, maneno yaliyoko ndani ya hiki kitabu, Biblia inasema uyaandike katika nini? Katika kibao cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukukumbusha. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufundisha. Hawezi kukufundisha chochote kama hujalisoma neno. Hawezi kukuelewesha kama hujalisoma neno. Hakuna maisha yako hayawezi kubadilika kama hauliamini neno la Mungu. Maisha yako hayawezi kuwa vile unavyotaka kama hujalichukua hili neno na kulifanya kuwa la kwako. Utahama makanisa, utahangaika na vitambaa, na wakati mwingine unaweza kukutana na waganga wa kienyeji ambao wanajifanya ni wachungaji, watakuingiza kwenye matambiko. Nataka nikwambie kitu kimoja, Mungu anasikia maombi yako. Hata kama hauna gari ambayo unaitaka, Mungu anasikia maombi yako. Hata kama hauli chakula unachokitaka, Mungu anasikia maombi yako. Hata kama haupati kila kitu unachotaka, Mungu anasikia maombi yako. Hata kama haulali mahali pazuri, Mungu anasikia maombi yako. Hata kama hauna elimu kubwa, Mungu anasikia maombi yako. Hata kama hauna mtoto, Mungu anasikia maombi yako. Hata kama hauheshimiwi na watu, Mungu anaheshimu maombi yako. Mwambie leo, mwambie asubuhi, mwambie mchana, mwambie jioni, usitoke kumwambia, kwa sababu Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Msijisumbue kwa neno lolote, ila katika kila neno kwa kusali na kuomba haja zenu na zijulikane na nani? Na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie kanisa. Mungu atuhurumie, nasema tena. Mungu akuhurumie mchana wa leo, akupe roho ya maombi kama vile Elisha alivyoomba roho ya Eliya, akamwambia ninataka roho yako. Ndivyo jinsi ambavyo unatakiwa kuitamani roho ya maombi, ndivyo jinsi ambavyo unatamani uwe kwenye maombi. Mpe Mungu taarifa ya maisha yako asubuhi, mpe Mungu taarifa ya maisha yako jioni. Usiangalie uchovu ulionao, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa umechoka, mtu akakuitia kiasi kidogo sana cha pesa ukaenda. Kumbuka kwamba Mungu anataka kusikia kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, ninakutukuza. Hakika imekuwa ni neema ya ajabu sana kusikia kutoka kwako kwa habari ya maombi, kwamba kwako hakuna lisilowezekana. Na ninatangaza bila haya, bila kificho, bila kuuma maneno mbele ya watu hawa walioko mahali hapa, wakikataa shauri yao kwamba hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Wala maombi yetu ni maombi, sio kwamba yanaishia kwenye hili dari. Bwana unasikia mahali hapa. Kuna watu wako na mahitaji, Mungu uwatendee ili wajue kwamba hakuna lisilowezekana. Kuna watu wako na vilio Bwana, kama vile uliwaambia wana wa Israeli, nimeona machozi yenu, nimeona vilio vyenu, nimeshuka chini niiponye nchi yenu. Baba, ushuke na kuliponya kanisa. Baba, ushuke na kukutana na haja za watoto wako. Baba, ushuke na kukutana na mahitaji ya watoto wako. Baba, ushuke na kukutana na mahitaji ya watu wako. Ninakuinua tena Roho Mtakatifu, ninakukaribisha katikati ya watu hawa Mungu. Endelea kuwafundisha Roho Mtakatifu, endelea kuwafundisha Bwana kwa habari ya maombi. Ushindi wetu unapatikana kwenye maombi. Ushindi wetu ni kukueleza kwa habari ya maisha yetu. Ushindi wetu ni kuhojiana na wewe Bwana. Ushindi wetu ni kukuambia wewe Jehova. Tungeweza kuambia watu lakini watu si salama. Tungeweza kuambia watu lakini hatuna uhakika nao. Ushindi wa biashara zetu.
Sio kwenye juju wala ilizi na vinginevyo. Natangaza wazi ushindi wa biashara za watoto wa Mungu ni katika neno lako Bwana. Ninakubariki, ninakutukuza Jehova. Ninakubariki Mungu usiyeshindwa. Ninakubariki wewe usiyeshindwa, uliyemwambia Paulo neema yako inakutosha. Unalo neno kwa ajili ya watoto wako mchana wa leo juu ya masumbufu walionayo. Uliyemwambia Gideoni aende kwa uwezo wake, unalo neno kwa ajili ya kijana aliyeko mahali hapa ambaye amejiona hafai chochote, uliyemrejesha Samsoni nguvu zake Bwana, unazo nguvu tena za kuendelea mbele kwa ajili ya yule aliyerudi nyuma Bwana, uliyefungua tumbo la Hana, uliyefungua tumbo la Rebeka, uliyefungua tumbo la Sara katika umri ulioenda, una uwezo wa kufungua tena Baba. Uliyemwambia Ezekieli aitabirie mifupa mikavu, utaweka nyama na ngozi na kutia pumzi ya uhai Bwana, unalo neno kwa ajili ya kijana ambaye biashara yake imekwama, ambaye maisha yake hayaeleweki, atabirie tena Bwana. Tunakubariki Kristo, tunakubariki Mungu mwaminifu.